Katika hali isiyo ya kawaida, watu wawili wakazi wa tarafa ya Haydom wilayani Mbulu wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuiba ng'ombe dume aliyekuwa amenunuliwa na mahakama ya wilaya ya Mbulu kwa ajili ya hafla ya uzinduzi wa mahakama ya mwanzo Haydom. Kwa mujibu wa hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi wa wilaya ya Mbulu, Johari Kijuwile, amebainisha kwamba tukio hilo limetokea Novemba 6 ambapo ng'ombe huyo dume alikuwa amenunuliwa kwa ajili ya kuchinjwa kwenye hafla ya uzinduzi wa jengo hilo jipya la mahakama ya mwanzo Haydom, lakini akapotea ghafla katika mazingira tatanishi na baadaye kwa msaada wa wananchi akapatikana nyumbani kwa mtu ambaye baada ya kuhojiwa alieleza kuwa alifikishwa hapo na mtu kwa madai ya kumhifadhi. Hakimu mfawidhi mwandamizi Johari Kijuwile ametaja wanaoshikiliwa katika kituo cha polisi Haydom ya kuwa ni mlinzi wa mahakama na mwenye nyumba aliyepokea ng'ombe huyo. Mimi naitwa Mikanaba na hizi ni habari kutokea huko Mbulu juu ya watu waliokwenda kuiba mahakamani.
Ng'ombe tulinunua juzi kwa ajili ya sherehe hii. Bahati mbaya akawa ameibiwa. Tukapata taarifa kwamba ng'ombe wetu ameibiwa. Tukaanza kumtafuta, lakini kwa ushirikiano wa wananchi wa Haydom waliweza kutupa taarifa kwamba ng'ombe huyo anapatikana wapi, na mimi nikiwa ni mmoja ambao tulienda kumtafuta ng'ombe huyo. Alikuwa amefika ni umbali mrefu sana, unavuka mto ndio unaenda kumkuta huyo ng'ombe. Tuliweza kufanikiwa kumpata na leo tumeweza kumtumia kwa sherehe yetu.
Kama amemtelekeza.
Alikutwa kwa mtu ambaye anasema aliletewa na mtu amemuhifadhi, lakini na watu pia ambao wanahusika wanachukuliwa hatua za kisheria.
Kwa watu, kuna watu ambao tayari washakamatwa, wako kituo gani?
Ndio, au kituo cha polisi Haydom.
Sikujua kama aliibiwa, ila mazingira inanishawishi kwamba ng'ombe yule aliibiwa. Kwa nini? Moja, ng'ombe yule, taarifa nilizopokea mimi kama mzee wa jamii, kama mzee wa mila, si wa jamii sama, taarifa nilizopokea ni kwamba ng'ombe yule mida ya saa 10 anauzwa. Ikanishawishi kwamba ng'ombe ni wawili. Nilichukua taarifa zote, baadaye nilimshawishi hata mlinzi kwamba asije akakimbia. Nikamwambia ng'ombe atapatikana, lakini huwa mtaani ninakuwa na doria. Wale doria nikawaambia tangeni njia zote, ng'ombe mwekundu ndio jina la kata yetu, ndio jina la tarafa yetu, ndio jina la kijiji yetu, Haydom. Lakini wazungu baada ya kushindwa kutamka jina hilo wakaandika Haydom. Tabia haina dini, tabia kawaida haina dini, ila watu wana dini zao. Tabia ni sawasawa na nchi haina dini. Tabia ya mtu mwizi ni mwizi tu, ila mimi sikushawishika kwamba yeye ni mwizi, ila mazingira ilinishawishi kumuita mwizi, kwa sababu yule bwana angeweza, ule ng'ombe angeweza. Nilitembea na mahakimu, hakimu wa wilaya nilikuwa naye, hakimu msaidizi kutoka ofisi ya mkoa nilikuwa naye, tukatembea tukateremka makorongo, mungeona mazingira ingekuwa ushahidi. Lakini yote kwa yote ng'ombe amepatikana. Sina cha kuwapa shukrani zaidi ya asante. Asanteni, ng'ombe wetu wamepatikana leo, tutafuna ng'ombe wetu. Karibuni.